Tayari sasa. Okay, habari za asubuhi wageni waalikwa. Karibuni sana kwenye hafla yetu ya leo inakwenda kwa jina la Biriani Ulaya. Naomba niwatambue, naamini tuko na waandishi wa habari, of course mic zimejaa hapa. Naamini tuko na wachezaji wa zamani, watajitambulisha baadaye. Naamini tupo na watangazaji wa SuperSport kwa lugha ya Kiswahili, mtaona pia na watajitambulisha baadaye. Naamini tuko na brand influencers kutoka DStv, mamangu Khadija Kopa ni mmojawapo na wengine pia watajitambulisha baadaye. Naamini tuko na wafanyakazi kutokea DStv au MultiChoice Tanzania, mtaendelea kuwaona tukiwa kwenye t-shirt zetu nyeupe. Lakini pia naamini tupo na mkuu wa kitengo cha masoko ndugu Ronald Baraka Shelukindo. Kwa mara nyingine tena, habari za asubuhi. Asante sana. Kwa mara nyingine tena, karibuni sana kwenye hafla yetu ya leo. Leo tuko kimichezo zaidi na tuna jambo moja zuri sana la kulizungumzia. Tutakuwa na discussion za kimichezo, tutakuwa na jambo kubwa ambalo DStv tunatamani kulizungumza na nyinyi wana michezo, lakini kikubwa kabisa tuna kitu kizuri ambacho tumekileta kwa ajili ya watazamaji wa DStv, wapenzi wa DStv na watumiaji wa DStv. Mimi si mtu rasmi wa kuzungumza na kufungua kile ambacho kimetufanya tuwepo hapa asubuhi ya leo. Ronald Baraka Shelukindo, mkuu wa kitengo cha masoko kutokea MultiChoice Tanzania, ndiye mtu sahihi na ambaye atatuambia kwa nini tuko hapa. Naomba nimuite hapa mbele. Ronald, karibu sana. Si mbaya tukimpigia makofi tafadhali. Na kwa sababu mimi pia ni mtu, naomba nijitambulishe. Naitwa Shumbana James Walwa. Ni binti ambaye nafanya kazi kwa ukaribu sana na huyu baba hapa. Wote tuko kitengo cha masoko. Asante sana.
Asante sana Shumbana. Kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania, kwanza kabisa ningependa kuwashukuru kuja kuungana nasi nyewe waandishi wa habari, lakini wanafamilia wa michezo malejendari. Leo ni siku yetu rasmi ya kuzindua kampeni yetu ya Euro 2020 ambayo inatarajiwa kuanza siku ya tarehe 11 Juni na itakuwa kwa kipindi cha mwezi mzima mpaka siku ya tarehe 11 Julai ndio itakuwa finali. Kwa sisi kampeni yetu tumeipa jina la Biriani Ulaya kama alivyosema Shumbana, na sababu kubwa ni kwa sababu tunategemea yale masuala ya pira biliani ambayo tunaambizanaga hapa nchini, basi tutayaona masuala ya pira biliani ya Ulaya katika kipindi hichi. Hakuna mtu ambaye afahamu ligi pendwa duniani ni ligi za Ulaya, kwa wachezaji wazuri sana wa football ambao hata sisi kama Watanzania tunajimold, tunajitengeneza, tuna ambition, tuna matakwa na matarajio ya kucheza tukiwa mira wao, tukiwaiga wao. Kwa michuano hii inategemea kuwa na msisimko mkubwa, kwa sababu tunategemea kuona flair, tunategemea kuona skills, tunategemea kuona tactical battles, kwa sababu nchi zinazoshiriki nyingi na kubwa katika ulimwengu wa soka zina wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye klabu zao. Press yetu ya leo kwa kiasi kikubwa itakuwa tu ni kuhakikishia kwamba kupitia DStv basi mtaona mechi zote za Euro 2020, na mechi hizi zote zitapatikana kwenye kifurushi cha family cha shilingi 29,000. Lakini kuna baadhi ya mechi ambazo pia zitaonekana kwenye kifurushi cha bomba cha shilingi 19,900. Maana yake nini sasa? Kwa yule mtu ambaye ni mpenzi wa mpira, mpenzi wa Euro 2020, ni wasaa sasa wa kuweza kujipatia kingamuzi chako, lakini kwa wale ambao tayari wanavyo ni wasaa wa kulipa. Na uzuri mashindano haya yako mwezi mzima, kwa hiyo ukilipa unaweza kuona mashindano haya mwanzo mpaka mwisho kwa ile subscription ya mwezi mmoja.
Mashindano haya pia uzuri wake au shamra shamra zake pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini ni Euro 2020 wakati tuko kwenye 2021. Wenzetu wako makini kidogo. Haya mashindano yalitakiwa yafanyike mwaka jana, lakini kwa sababu ya COVID hayakuweza kufanyika. Hivyo basi tayari yalikuwa yameshakuwa branded kama Euro 2020. Kazi kubwa ilikuwa imefanyika, lakini yalikuwa yafanyike mwaka ule wa 2020 ikiwa pia ni maadhimisho ya miaka 60 ya UEFA. Kwa mfano mechi ya ufunguzi itakuwa Stadio Olimpico, hii iko Rome. Kutakuwa kuna mechi nyingine iko Olympic Stadium in Baku, kutakuwa kuna St Petersburg Urusi huko, kutakuwa kuna Parken Stadium Copenhagen, Sweden, Johan Cruyff Arena Amsterdam, National Arena Bucharest huko Mahangari huko. And then of course semi-final na final. Semi-final zote na final zitafanyika Wembley Stadium in London. Lakini kutakuwa kuna game ambazo zitafanyika Hampden Park in Glasgow, Scotland huko. Kuna mechi ambayo itafanyika Seville in Spain, lakini pamoja na pale Allianz Arena in Munich. Tunaomba mtusaidie kuwaambia Watanzania wote kwamba michuano hii wataipata yote kupitia SuperSport. Tena SuperSport imeweka channel maalum kabisa. Channel hii itakuwa inajulikana kama SuperSport Euro namba 224. Mashindano haya yataletwa kwa matangazo ya Kiswahili. Kwa hiyo utakuwa na option kama wewe unazungumza Kiportugizi, wachache sana wako Tanzania hapa, labda ndugu zetu kusini kule karibia na Mozambiki, lakini kuna Kiingereza. Lakini tukasema hapana, lugha yetu pendwa ndiyo inaleta hamasa tena especially kwenye pira biriani. Kwa hiyo watangazaji wetu mashuhuri, wale ambao wanafahamika siku zote, wamekuwa wakifanya kazi na SuperSport kama kina Edo Kumwembe, Oscar Oscar, Salama Jabir, Maulidi Kitenge, Ibrahim Maestro, lakini Abubakar Liongo ndio watakuwa wanatuletea matangazo haya, mechi zote kutoka mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Sasa basi, baada ya mimi kuzungumza na kuwafahamisha, ningependa ili basi mazungumzo haya yalete maana zaidi, tuwe na ka dialogue, tuzungumze opinion za watu, wanaonaje, tupate maswali mawili matatu kutoka kwa waandishi kama watakuwa nayo, lakini pia tupate mchango kwa watu ambao sikuweza kuwashukuru kwa sababu nilikuwa mmeniziba hapo nyuma siwaoni, ambao nao ningependa kuwapa shukrani za dhati kabisa kwa sababu siku zote wamekuwa wakituunga mkono, ni ma influencers wetu Shumbana waliwataja kama mama yangu Khadija Kopa, nafikiri nimemuona na
Turudi kwenye biriani lenyewe sasa. Naomba niwalete kwenu wale watangazaji wetu ambao watatuletea biriani Ulaya kwa lugha ya Kiswahili. Naomba Super Sport Swahili commentators hapa mbele tuweze kuona biriani Ulaya kwa upande wenu linakuja kinamna gani.
2020, Europe's grandest football championship with Europe's brightest players.
Ili wasiwakose, naomba mkae upande huu maana wanadai kamera zimefocus hapa.
It's not about where it's played, but how it's played. And when it's played on a stage this big by players this intense, it's anyone's game. UEFA Euro 2020. Get and stay connected to DStv to watch UEFA Euro 2020 on dedicated SuperSport channels.
Yes, dedicated SuperSport channel. Hii ni channel number 224, tunaiita SuperSport Euro, maalum kwa ajili ya michuano hii. Sasa basi, raha ya kuona matangazo ya Kiswahili, ukutane na wale watangazaji ambao ni ma-experts, wanajua nini wanafanya, wanaelewa kazi yao. Na of course hatudanganyi jamani, hizi sura hapa nyuma mnazitambua. Mimi si wa kuongea sana kwa sababu si kazi yangu, watangazaji ni wao. Naomba tuambie biriani Ulaya Euro 2020 linakujaje?
Mtegemee matangazo ya kusisimua, ya kuvutia, yale ambayo mlikuwa mnayakosa basi ndio mtayapata kwa lugha ya Kiswahili.
Lakini uonekano wake utakuwa maridadi kabisa, na lugha ambayo inatumika ni Kiswahili na utasikia raha kusikiliza. Wakati ambapo Harry Kane anapachika bao, basi utakuwa unamuona, alafu utasikia mtu anaingia na bao lile katika nyavu zile, Harry Kane.
Kabisa.
Nenda mwana.
Bana, mimi naitwa Maulid Kitenge, kama alivyosema Abubakari Liongo, tuko tayari kabisa kwa ajili ya matangazo kwa lugha maridhawa ya Kiswahili, na nzuri na watangazaji na wachambuzi wakubwa kabisa wako hapa mnawaona. Kwa hiyo tuko tayari, na hii ni michuano ya aina yake inafanyika sio kama tulivyoizoea ambayo ilikuwa inafanyika katika nchi moja tu Ulaya, lakini sasa imegawanywa, inafanyika katika viwanja mbalimbali. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunatambaa katika maeneo hayo ambayo mechi hizo zinakuwa zinachezwa huko, na mnafahamu kwamba hii itakuwa penginepo ni michuano ya mwisho kabisa Ulaya ya Cristiano Ronaldo, na Cristiano Ronaldo mwenyewe amekaririwa akisema kwamba anataka kuandika historia wakati anapoondoka katika michuano kama hii mikubwa ya Euro. Kwa hiyo sisi tuko tayari kabisa kuinogesha michuano hiyo kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Edo Kumwembe. Ni mchambuzi lakini natangaza vile vile. Kama walivyotangulia wenzangu, kaka Buliongo, dada Salama pale pamoja na Maulid Baraka wa Kitenge, ni kwamba tunachotazamia sisi ni kufanya kila kitu katika lugha ya Kiswahili, lugha adhimu, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kupata data zile kwa sababu wengine baadhi yao hawaelewi vizuri lugha nyingine ambazo zinatumika katika kutangaza hii michuano, lakini sisi tutakuwa tunarahisisha zaidi katika data zile zile ambazo labda zinazungumzwa katika lugha nyingine, sisi tutakuwa tunaziweka katika Kiswahili, kwa maana ya kabla ya mechi na baada ya mechi, pamoja na kuzungumzia matukio kwa kina zaidi ambayo mtu ataelewa moja kwa moja. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu sasa katika ligi kuu ya England na La Liga tulikwishawahi kufanya na watu wamekuwa wakienjoy sana. Kwa sasa kidogo ilistop kwa sababu ya corona na watu wamekuwa wakituulizia sana. Sasa uzuri ni kwamba inakuja Euro. Mimi na beti kwa Mfaransa. Baraka alikuwa amebeti kwa Mreno. Wareno na first 11 tu nadhani, lakini baada ya hapo hawana tena ile backup. Ukiangalia Wafaransa unaweza wakatengeneza vikosi kama vinne maestro. Ukija kuangalia wanatisha kila idara. Unamsema N'Golo Kante asipokuwepo kuna watu wengi wa kupanga. Wewe mwenyewe sasa hivi na Liverpool yako umesajili beki Mfaransa. Kwa hiyo haya mambo tutaongea vizuri zaidi wakati michuano ikiendelea.
Naitwa Ibrahim Masud, Maestro. Hii ni michuano ambayo kwetu sisi tunasema kwamba ni faraja kubwa kuweza kuitangaza kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Bahati nzuri pia tutakuwa nyumbani, tunatangazia nyumbani, tofauti na siku zingine, lakini tunayo nafasi ya kuweza kuzungumza kila ambacho kilichokuwepo mwanzo, katikati na mwisho, kwa maana ya kufanya analysis ya kutosha na ambayo itakuwa imejaa data za kutosha pamoja na ufundi. Hilo msipate shaka, itakuwepo. Naamini kabisa tumejiandaa vizuri sana kwa sababu hii kazi tumefanya zaidi ya miaka isiyopungua 4. Huu ni mwaka wa 5 kama sitakuwa nakosea. Kwa hiyo tunajua kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya. Na kiukweli michuano mwaka huu ina talent za ajabu sana, lakini kuna timu ambazo zinasema kama alivyotoka kusema Edo hapa zina wachezaji 11. Baada ya hapo unajaribu kuangalia katika bench unaona kwamba sijui nani atakuwepo tena atafanya replacement, lakini naamini ni michuano ambayo ina 70% ya wachezaji ambao wana vipawa vya hali ya juu sana. Imani yangu ni kwamba tutapata mashindano ambayo yatakuwa ya magoli mengi, kwa sababu nimeweza kuona kwamba kuna aina ya wachezaji wengi ambao mindset zao ni offensive minded, wachezaji ambao muda mwingi wanapenda kwenda mbele. Kwa hiyo kwa timu kama ya France, kama alivyosema ndugu yangu mdogo wangu Edo, na mimi namuunga mkono kama ni miongoni mwa timu ambazo za kuangalia katika mashindano, na inawezekana Tukashuhudia historia nyingine kwa sababu France waliwahi kuwa mabingwa wa dunia alafu wakachukua ubingwa wa Ulaya. Huwa ni aghlab sana. Kwa hiyo sasa hivi wanashikilia ubingwa wa dunia na nina imani kabisa huenda wakaweza kuchukua ubingwa. Lakini siwezi kuunderrate baadhi ya timu. Germany nimeona jana wanapocheza, ni miongoni mwa timu ambayo pia ni kizazi ambacho kinakuja, kizazi kizuri ambacho bado kinahitaji kujijenga, japo mwalimu ndio fainali zake za mwisho, lakini naamini kabisa ni miongoni mwa timu pia ambazo zitatoa upinzani wa kutosha. Nimeona England, timu ya Ronald. Hii sio timu ya Ronald peke yake, ni timu ya, nadhani ni timu ya asilimia kubwa ya Watanzania wengi. Hata mdogo wangu Jeff Lea ndio timu yake, na yeye huwa ana declare siku zote hata katika matangazo yetu kwamba yeye ni mshabiki mkubwa wa England. Ina generation ambayo kikweli ni ya dhahabu sana, lakini sijajua nini atakifanya Gareth Southgate kwa sababu ya staili yake ya kufundisha, lakini ina bonge bonge la timu. Hata Hispania kuna malalamiko mengi yametokea, kuna baadhi ya wachezaji ambao hivi sasa hawapo, wametoka, lakini tuseme muda wao umekwisha. Wana timu nzuri sana. So naweza kusema 75%. Nimefanya pia matangazo ya mechi ya kirafiki na ndugu yangu Abu ya Slovakia dhidi ya Bulgaria. Sio timu za kubeza. Kwa hiyo naamini kabisa ni fainali ambazo zitakuwa ni ngumu sana kupita kiasi na zitakuwa zina chachu ya ufundi wa hali juu, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao ukiacha tu ile basic wana ufundi wa hali ya juu sana.
Bana, mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, kwa sababu Kaliua lazima itajwe mahali kokote ambako naenda kupatikana. Sisi ambao tunatoka bara, kwa bahati mbaya sana, biriani kilikuwa ni chakula maalumu hivi ambacho kinapatikana mara nyingi kwenye sherehe, sikukuu, ndio jambo linakwenda kupatikana. Baadaye tukaanza kusogea sogea, watu wakaanza kuongeza basi walau mara moja kwa wiki, siku ya Ijumaa biriani ndio inapatikana. Na dunia imetoka kupigwa sana na COVID, na taratibu ni kama dunia inakwenda kurecover sasa. Hatujui tuta recover kwa muda gani na kwa haraka kiasi gani, lakini hili ndio tukio la kwanza kubwa la kimichezo linakwenda kutokea. So kwa tafsiri yangu ya haraka haraka imenirudisha Tabora, imenipeleka Kaliua, tunakutana na biriani Ulaya. Manake tunaenda kukutana na sikukuu. Mimi nimekuwa mtangazaji, nimekuwa mchambuzi. Huko nyuma tumefanya kombe la dunia, tumefanya mataifa ya Afrika pamoja na ligi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ligi kuu nchini England, lakini pia ligi ya Hispania. Matangazo ya Kiswahili yamekuwa yakifanyika, lakini hajawahi kufanyika kwenye mzani wa sikukuu ambayo inahitaji biriani. Popote pale ulipo, kama bado hujanunua decoder ya DStv, wakati ndio huu, kanunue, tunaelekea kwenye sikukuu. Lakini pia wewe ambaye hujalipia kifurushi chako, hakikisha unafanya hivyo. Tunaenda kukuletea matangazo yenye kiwango cha sikukuu, kiwango cha biriani. Asanteni sana.
Habari. Okay, sasa Oscar ameongea, kina kaka wengine wameongea, lakini ya Oscar ndo ambayo nataka nipitie vizuri. Sisi Wazanzibari biriani ndo letu. Aha. Kwa hiyo uhakika upo kama dada yangu alivyosema kule, nategemea linaweza likawa la njiwa pia. Njiwa analiwa tena maalum kwa sikukuu.
Ala. Njiwa eh?
Njiwa baraka, njiwa anatibu vitu vingi. Kama mlikuwa hamjui, kutoka hapa mwende mkatizame, sio mkishika simu mnatizama mambo mengine, mnaweza mkatizama faida za njiwa pia. So tunapenda kuwakaribisha katika sikukuu biriani la Ulaya. Mimi na support timu nyingi sana kwa sababu napenda mpira mzuri, ila Uingereza sio mojawapo. Kuna watu hawajazungumzia Ubelgiji hapa. Ubelgiji pia wana timu nzuri.
Ufaransa. Sema nadhani atakuwa ni mashindano ambayo yanaweza akatuletea surprise kama ambavyo dunia imekuwa ikipata surprise kwa almost mwaka sasa. So kama ambavyo ndugu zangu wamesema, kalipie kingamuzi chako kama hujafanya hivyo, kama kilikuwa kwenye vumbi kakitoe, lipia, tuangalie burudani ya Ulaya na biriani la Ulaya. Asanteni sana.